Hello my good people, hello everyone. Hope mko fine, hope mko poa. Wherever you are, hope uko salama. Thank you so much for always tuning into my YouTube channel. For the returning subscribers, feel much welcome. If you know you are new here, kindly consider subscribing so that tutaenda safari moja, usiwahi achwa nyuma. And so guys, I'm here to talk about Freddy sababu I know wenye wamewatch hiyo video ambayo Senior Dave alikuwa anajaribu kueleza Freddy what happened ama ni nini kiliendelea mpaka Freddy akaweza kuwa ako into that situation. Sababu Freddy anauliza kwa nini anapewa pesa, anaambiwa apeleke kanisani ili hali nyumba yake imefungwa, ni kumaanisha hakuna kitu chochote amejua so far. Na guys, wakati tunaangalia Freddy, sijui kama watu mumeweza kunotice. If kama umeweza kunotice, hebu andika hapo umeweza kunotice, sababu mi kuna kitu nimenotice guys. It like Freddy memory yake imepotea yote. It like Freddy anakumbuka tu chenye anaambiwa hiyo dakika, lakini chenye alikuwa amefanya Freddy akumbuki. Sahii Freddy ni kama ako na mind kama ya mtoto, ati chenye unamfunza ama chenye unamwambia hicho ndicho anajua, chenye alikuwa amefanya pale ajui. Sababu guys, tunaona Freddy akikuja kuulizwa na Senior Dave, do you remember hii siku yenye tulikuwa tumevaa hizi nguo za black? Freddy anasema nguo za black, yani akumbuki kabisa. Anaulizwa, unaweza kumbuka ambaye alikuwa anajiita bibi ya OCS? Freddy akakuwa hata akiwatch hiyo video bado amkumbuki kabisa. Yani ina take time ama inabidi aweze kuulizia ama aweze kusisitiza ndio aweze kujua kama kweli huyu ndio unaongea kumuhusu ama ni nani. Freddy akiulizwa kuhusu yule mzee, akiulizwa kuhusu chenye kilitendeka hiyo siku ama akijaribu kukumbushwa, Freddy anaonekana hakuna kitu ambacho anakikumbuka. Swali langu nimejiuliza tu nikiwa nikiwatch hiyo video, nikauliza, does it happen kwa wale watu ambao either mtu amekuwa wazimu ama mtu anaweza kuwa into the situation yenye Freddy alikuwa nayo? Are you sure it happens that mtu akirudi normal anarudi bila memory? Memory inakaa it's like it was something, inakaa yani kama memory ya simu ilikuwa imewekwa but sasa imetolewa, so ile kitu ni kama everything is deleted in the mind of Freddy. Hiyo ndio ile maswali yenye nimejiuliza, nikajiuliza, does it happen that way ama ni nini kinaweza kuwa kikiendelea? Sababu bado kunaonekana that mind ya Freddy haija recover, mind ya Freddy haijarudi vizuri. Chenye najiuliza, hiyo mind, hiyo akili itaweza kurudi vizuri ama kunaenda aje watu wangu? So on my side niko na hiyo maswali yenye sijui kama nitapata mtu wa kunijibu hapa ama nitaweza kujibiwa na nani, sababu it weird. Ni kitu very much weird, ni kitu mimi imenitia wasiwasi, nikaanza kujiuliza Freddy ataendelea hivi hakuna kitu atakumbuka ama atakaakaa memory yake irudi? Hiyo ndio ile maswali yenye niko nayo watu wangu. Na kitu ingine naweza sema is that Freddy, you have to take heart. Hata kama utaweza kuona chenye kilikufanyikia na venye umekuwa during that time, you will take heart na ujue that you have a brother by name Senior Dave. Sababu even sijui kama hata yule brother ambaye mumezaliwa na yeye anaweza shughulika kama venye naonanga Freddy na Senior Dave wakishughulikiana. This is more than hata sijui niseme nini. I don't know if kama kuna kitu kingine kinakuanga beyond blood brother, sababu hii yao hata sijui ni nini. So Freddy, mahali popote ulipo unafaa ujitie nguvu, uache wasiwasi so that at least memory yako tutaona kama itarudi, and know that you have a brother ambaye ni Senior Dave. Senior Dave amekushughulikia sana. Senior Dave yani amekimbizana na wewe sana. Senior Dave amejaribu sana kukushughulikia mpaka ikafika mahali imefika. So hakuna ati chuki unaweza ona kama Senior Dave alikuchukia. Mtu mwingine ni Malaika. Malaika pia ameweza kushughulika sana on side of Freddy.
So Freddy, I think you have enough family. Ukiwa na Senior Dave, ukiwa na Malaika, you have enough family, sababu hao ni watu ambao wamekushughulikia bila kuangalia ni nini unaweza fanya, ni nini kwenu, ni wapi umetoka, wapi mumesaidiana mpaka wapi. Hao ni watu ambao wamekusaidia na roho moja. Hao ni watu ambao wamekushikilia na njia zote ambazo mtu angeweza kukushikilia nayo. So guys, tuzidi kuombea Freddy, tumuombee sana tena zaidi so that tutaweza kuona if kama ataweza kurecover, sababu bado anaonekana anja recover vyenye anafaa kukuwa recovered. I think Freddy needs more prayer, anahitaji maombi tena mingi sana ndio hiyo memory yake iweze kurudi. Tusipuuze tukasema that ati vyenye atakaakaa hiyo memory itarudi. Guys, niko na wasiwasi mwingi sana sababu najiuliza if kama Freddy akumbuki what happened, akumbuki mpaka ile akiambiwa na huyo mzee, akiambiwa na huyo mwanamke tutoke twende kwa ile room so that utaweza kwenda kuona ni nini kiko katika ile room. If Freddy akumbuki akiuliza huyu mwanamke, kwani unafunga mlango? At least angekuwa anatuambia the only word yenye nakumbuka ni tukifika kwa hiyo room na nikawauliza kwani mnafunga mlango? At least angekuwa akikumbuka kitu kama hicho. But saa hii Freddy ako empty. Freddy hakuna kitu anakumbuka. Freddy hako tu. So guys, hapa tutahitaji kumwombea sana tena zaidi. Mungu azidi kumshikilia, kumtia nguvu na kurudisha akili yake, sababu bila hiyo akili hataweza kufanya kazi. Na tuna hope that Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkubwa, Mungu wetu ni mwenye nguvu zote na mamlaka yote. Yote ni ya Mungu. So guys, tuzidi kuomba na tujue that Mungu wetu atatenda. Nawapenda sana watu wangu. Bye, we meet to the next video.